Kwa huu mradi wa daraja umetusaidia. Nafikiri kutoka nilipokuwa bado under 18 tulikuwa tukipata tabu sana. Maji yakijaa tulikuwa tunavuka na Kaloleni. Tukifika pale bridge ya Kaloleni kama imejaa tunavuka na reli. Lakini sasa hapa umefanya jambo la maana. Maanake tunasema kile unachopata kidogo shukuru, baadaye kitakuja kikubwa. Kweli watu wanalia kwa nini hatuwezi kutengenezewa barabara, lakini tunasema hichi tumpata tushukuru, maanake kile chetu kilikuwa ni kivuko. Na hivyo tunashukuru sana kwa mradi uzidi kutuangalia Kaloleni Ward.
Shukuru sana Bwana Gavana kwa mradi huu wa bridge. Tulikuwa na changamoto mingi sana hapa, unaweza kuwa na rasilimali, mvua imenyesha, maji yameshuka, mteja kuvuka ni ngumu. Sasa hii imekuwa at least yani wanavuka salama. Kitu tu tuongezeni upande wa security pia usiku, juu inasaidia watu wengi tu wanapita. Na kuna wengine wenye ambao si vio wema vile. Upande mwingine Bwana Gavana, hii tayari hii barabara imetufikia hapa. Tulikuwa tunaomba pia ingeweza pia upande hapo kwa Maweni pia inawezekana ipande tu ivuke. Pia kuna wale wengine wa kutoka town wao wakifika kwa haraka, juu wakikuja hadi azunguke Tanzania hivyo ndio waweze kufika huku, tumia gari ama pikipiki. Changamoto wengine pia pikipiki hapa, hii bridge bwana, mama zetu hawa wanaweza kuwa wanavuka, jamaa wanakuja ndugu zetu wa pikipiki. Sasa yeye hataki kujali, yeye anawania yenye yeye anataka. Mzazi amefika hapo, yeye amekuja hajali huyu ni mama, anakuja unakuta mama watu anageuka mpaka anarudi mpaka huku ndo jamaa aweze kupita. So tunaomba kama unaweza kachuma tu hivi ya kuzuia hiyo bike zisipite. Hii ni ya miguu jamani. Hii si ya nani, ya gari itakuja wakati huo.
Furaha yetu ni kuona mradi ikianza na tuone ikiisha na ikitumika. Na hii mradi ni kitu ambacho hakijawahi fanyika tangu Kenya ipate independence. Sidhani kama kumekuwa na footbridge kama hii along hii Voi River. Hata nafikiri kufuata mpaka hata Voi River mahali inaanza, sidhani kama kuna footbridge kama hii. Na hii barabara inapitisha hata watu wengi hata kushinda zile zingine. Kwa zile statistics tumepata kuanzia asubuhi mpaka saa 3 ni watu 500 wamepita kwa hii bridge. So hiyo ni ishara ya kwamba hii ni moja kati ya zile barabara kuu tunapangia. Na nafikiri kwa miaka zile zinakuja tutaona tukiweka maybe bridge. Tuomba Mungu atupatie uwezo. Tunajua kwa uongozi wa gavana wetu hiyo inaweza fanyika. Najua hii itakuwa ya manufaa sana kwa farmers wetu ambao wanalima kwa upande huu. Tumeona kilimo na town ndio hii iko hapa upande mwingine. So itakuwa rahisi kwao wakibeba bidhaa zao shambani kwa sokoni.
Kama vile ndugu yangu Lang'at amesema, huu ni mradi hapo mwanzo ulizua jina mbaya sana na kwa mitandao. Na nakumbuka nikijibu mitandao nikiwaambia kwamba wapatie mradi muda, waache siasa. Lakini naona watu walitulia, na mwisho wa kutulia nafikiri matunda ya kazi mmeyaona. Kama vile Lang'at amesema, hii ni moja zile bridges ambazo footbridge ambazo ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa utulivu, na barabara ndio hii. Nafikiri tukienda kama department tutajipanga tuone vile mpande mwingine tunaitoa ile kuwe na sesi ya sehemu zote mbili.
Hii safari, Mheshimiwa Governor, kitu kinaitwa footbridge. Nilianza kwa ile serikali nyingine. Nikiomba mara kwanza, nikiomba Voi Girls, pesa inaenda haionekani. Nikaomba tena mara pili, haionekani. Lakini ya Mungu akakuleta wewe na ikatendeka. Hii ni mojawapo tu ya zile footbridges. Na kumbuka last time tulikuwa na wewe hapa tukikanyaga matope kweli kweli kila fahali. Na hapo wakati huo tulikuwa tunaangalia tu flooding. Hatukuwa tunaweza kuangalia ya kuwa je, mtu kuvuka naye atavuka vipi, kwa sababu hata maji ishamfikia. Na tukaja hapa Tanzania, hii sehemu tu tena hii sehemu.
Na tukawa tumeweka mikakati. Na mimi nitawaambia ukweli kwa sababu wajua sisi kama viongozi tunaweka mikakati na tuna expect community yetu mtu support. Na hii nitasema la kwanza kwa sababu ni jambo mimi liliniudhi sana. Tukasema tutaangalia vile tutaondoa watu hapa tuwapeleke higher ground. Ililetwa siasa yenye haijawahi kuonekana. Ikanichukua mimi nikaenda zangu mpaka Voi Primary, mheshimiwa, kuelezea tu watu. Jameni, yule mwenye anakutia fitina ye hayuko katika hii faida, wewe ndio unafaidika. Kwa nini wewe ndio unakuwa na mzozo mwingi? Na saa hizi hata tukiangalia mheshimiwa gavana, wale watoto wengi wamerudi kwa ile mafloti. Kwa hivyo flooding ikija tena ni ya Mungu tu. But we gave you an option. It was politicized, na kila kitu ikiwa politicized, sisi kumbuka ni wanadamu. Mtu kasirika, mtu mwingine akasema ah, basi sasa wale hata walikuwa wasaidika watasaidika tena. Unaachana nao.
Tukiwa pale, wale wananchi ambao tulikuwa nao karibu ya wote walizungumzia kwa undani kwa nini barabara hii isifunguliwe. Na nakumbuka tukatoa ahadi ya kwamba kitambo bridge imalizike, tutahakikisha pia barabara hii imetengenezwa. Na leo nina furaha, mimi mwenyewe nimetembea kutoka SGR na miguu mpaka hapa, nikiangalia namna barabara imetengenezwa. Kuna sehemu ilikuwa haijamalizwa vizuri, saa hii kuna lori pale zinamwaga murram, wanaendelea kukanyaga vizuri. Kwa hivyo nina furaha ya kwamba huduma kwa wananchi wa sehemu hii kuanzia sasa imefunguliwa vizuri. Na wakati barabara inakuwa sawa, na hapa vile kuna kilimo na watu na shughuli zao zingine, inamaanisha mwananchi ataendelea na shughuli yake ya kutafuta riziki kila siku kwa njia ambayo inafaa. Na nafikiri hiyo ndio kazi kubwa ya serikali, kuwezesha mwananchi wako kuwa na nafasi ya kuendelea na huduma zake bila tatizo lolote. Kwa hivyo mimi ni kuwatia moyo wale ambao ni wakulima sasa, hatutalalamika tena mambo ya barabara. Wale ambao ni kuendelea na shughuli zao hapa na hapa, hatutalalamika tena mambo ya barabara. Yale tu kidogo ambayo pia yanagusia mwananchi ndio sasa itakuwa ni jukumu langu na waziri na MCA Omari kutatua.